Na mtazamaji, William Samoei Ruto sasa amejionyesha hadharani na ameonyesha nia yake na ile interest ndani ya chama cha Jubilee ambacho kinaongozwa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kwa sababu siku ya leo amefanya mkutano na wawakilishi wa wadi waliochaguliwa ndani ya chama cha Jubilee. Wawakilishi wa wadi 120 wamekutana na William Samoei Ruto siku ya leo kule Nakuru State House. Kwa sababu William Samoei Ruto kwa sasa yuko kwenye ziara zake za kuendelea kuzindua ule mradi wa affordable housing kule sehemu za Mount Kenya. Lakini kabla hajaanza zile ziara zake za kisiasa pamoja na kufungua hizi miradi zake, alikutana na wawakilishi wa wadi wa Jubilee peke yake pale State House Nakuru. Na pia walikuwa waasi wengine wa chama cha Jubilee kama vile Kanini Kega, Sabina Chege, kina Keynan na pia na viongozi wengine. Vile vile Rigathi Gachagua alikuwa pale pamoja na Secretary General wa chama cha UDA Cleopas Malala. Kwani kuna nini? Ni nini hiki ambacho William Samoei Ruto anataka kuwaambia hawa ma MCAs wa Jubilee? Kwa sababu out of the 130 MCAs kutoka kwa upande wa Jubilee, 120 walihudhuria ule mkutano pale State House wakiwa na William Samoei Ruto. Kwa nia gani? Kwa nia moja ya kuweza kukiangamiza chama cha Jubilee ambacho kinaongozwa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kwa sababu kwa muda mrefu tangu tu Uhuru Kenyatta hatoke kwenye uongozi, ndiposa kulionekana kuwa na mgawanyiko ndani ya kile chama cha Jubilee. Upande mmoja ambao unaongozwa na Jeremiah Kioni na kina David Murathe ndio ambao unashikilia kile chama cha Jubilee wakiwa na the party leader Uhuru Kenyatta. Lakini kuna hao wengine ambao walijitenga na kuanza kusema ya kwamba muda wa Uhuru Kenyatta kuwa politician umekamilika. Kwa hivyo wao wanakichukua kile chama cha Jubilee sasa, wao wakuwe ndio viongozi. Sabina Chege akuwe ndio party leader na Kanini Kega akuwe kama secretary general. Na wamekuwa wakisumbuana kwa muda mrefu ni nani ambaye anamiliki kile chama cha Jubilee kwa njia ambayo ni halali. Lakini sisi wote mtazamaji tunajua kwamba Uhuru Kenyatta bado ndio party leader wa kile chama cha Jubilee. Ingawaje hayuko active in politics, lakini hatujaweza kusikia ripoti zozote kutoka kwake ya kwamba ameweza kujiuzulu kutoka kwenye ule uongozi wa kile chama cha Jubilee ambacho kimeongoza nchi ya Kenya kwa miaka 10. Na siku ya leo William Samoei Ruto baada ya kuona ya kwamba mambo yake pale sehemu za Mount Kenya ni kama yameanza kuyumbayumba na Wakenya kutoka pale Mount Kenya hawahudhurii mikutano zake kama vile ambavyo alikuwa anafanya hapo awali wakati alikuwa anaomba campaigns mwaka 2022. Sasa ameamua kuwatumia hawa ma MCAs wa Jubilee ili yaone kana kwamba wataingia ground, waanze sasa kumpigia debe mapema kwa mapema. Hii ni ishara ya kwamba sasa William Samoei Ruto anataka hiki chama cha Jubilee kiweze kuvunjika kabisa na habaki na kuwa chama chenye nguvu ambacho ni cha UDA. Kwa sababu anafanya juu chini ili kuhakikisha kwamba hiki chama cha Jubilee ameweza kukichukua ndio aweze kukimaliza nguvu na kiingie ndani ya serikali ama kiingie ndani ya UDA kupitia kwa Kanini Kega pamoja na Sabina Chege ambao wanadai ndio wanakiongoza kile chama cha Jubilee kutoka upande ule mwingine. Kwa sababu sisi tunajua kwamba Jeremiah Kioni na kina David Murathe ndio ambao wanaongoza hiki chama cha Jubilee wakiwa na Uhuru Kenyatta. Lakini William Samoei Ruto na amejionyesha kabisa hadharani kwa sababu leo amekutana na hawa ma MCAs wa Jubilee peke yake. Hakukuwa na ma MCAs wa ODM, hakukuwa na ma MCAs wa UDA, hakukuwa na ma MCAs wa Wiper, hakukuwa na ma MCAs wa kutoka chama kingine chochote kile cha kisiasa, bali ilikuwa huu mkutano umefanywa kwa ajili ya ma MCAs wa chama cha Jubilee ambacho kinaongozwa na Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo ni ishara kabisa William Samoei Ruto ako na interest na hiki chama cha Jubilee kwa sababu kiko na wafuasi wengi, na iwapo atakichukua ama atakinyakua kabla ya mwaka wa 2027, basi itakuwa vyema na itakuwa rahisi kwake yeye kushinda kile kiti cha mwaka wa 2027, kwa sababu sasa atakuwa chama chake kimeweza kupata nguvu zaidi. Lakini je, mtazamaji, hili litawezekana? Kwa sababu licha na kuwa William Samoei Ruto amefanya haya yote, bado Uhuru Kenyatta hajaweza kuzungumza kuhusiana na hawa ma MCAs ambao wamekutana na Uhuru Kenyatta siku ya leo kinyume na sheria za chama cha Jubilee. Lakini Secretary General wa chama cha Jubilee Party Jeremiah Kioni, baada ya kuona hivi, aliweza kuzungumza na kupitia kwa gazeti la The Star ama chapisho la gazeti la The Star hapa nchini Kenya. Over 120 MCAs are reported to have attended the meeting, which took place at State House, Nakuru. Deputy President Rigathi Gachagua and United Democratic Party Secretary General Cleopas Malala also attended the meeting. Speaking at the local media on Thursday, a tough-talking embattled Kioni demanded that all Jubilee MCAs who have expressed interest in other parties to declare their stand immediately. Huo ni ujumbe kutoka kwa Party Secretary General wa Jubilee ama wa chama cha kisiasa cha Jubilee, Mheshimiwa Jeremiah Kioni, akiwaambia wale ma MCAs wote ambao walikutana na William Samoei Ruto siku ya leo watangaze msimamo wao wa kisiasa, kwa sababu chama cha Jubilee hakikuwa kimepanga hawa ma MCAs waende wakakutane na William Samoei Ruto siku ya leo. Walifanya kukeuka kanuni na sheria za chama cha Jubilee. Kwa hivyo watangaze msimamo wao kama wako ndani ya Jubilee ama wako ndani ya chama cha UDA. Ni dhahiri kabisa hawa ma MCAs wako tayari kujiunga na chama cha ODM, cha UDA, kwa sababu kwenye ule mkutano kulikuwa na party leader wa UDA ambaye ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kulikuwa na Secretary General Cleopas Malala. Kwa hiyo mtazamaji, hapa sijui wewe una expect nini ingetokea. Hawa wamekuja kuwa prepared wajiunge na chama cha UDA, na ni jambo ambalo kutoka kwa upande mwingine wa Jubilee nao hawawezi kubali watu ambao ni wasaliti, ma MCAs ambao ni wasaliti. Kwa sababu ni kwa nini sasa wameanza kuwa kinyume na chama ambacho kiliwapitisha wakakuwa ma MCAs? Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, mtazamaji wangu, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengine zaidi. Usiende mbali, nitakuwa ninarudi na mengi ya kukufahamisha mtazamaji wangu.